Sasa ndugu zangu, kwanza poleni na kuondokewa na mama yetu ambaye tulikuwa naye takriban kwa baada ya mzee kuondoka, tumekuwa naye akitulea kama mama yetu. Kwa hiyo mimi kama mkubwa kaka yenu nipende kutoa pole kwanza kwenu nyote kwa msiba huu. Lakini tusisahau kwamba tumebakiwa na mdogo wetu ambaye alikuwa anaishi na mama. Kwa hiyo nimewaita ili kusudi tuangalie jinsi gani mdogo wetu tutaweza kumwacha ili aendelee kuangalia mazingira haya, nyumba, lakini pia kuangalia na jinsi atakavyoweza kuishi. Kiufupi niseme nakaribisha mawazo yenu kama wana ukoo, karibu sana.
Asante. Lakini mimi kwa mawazo yangu ninavyoona, niliona mdogo wangu bado ni mdogo sana na sintotamani sana tumuache. Unajua ukisema kwamba umuache, tumwachie mazingira na nini aendelee kuangalia, kuna wengine sisi tutajitupa huko hatukuja kumwangalia. Nilichokuwa naomba wana ndugu wenzangu, tube ntwija tumureba, yani tunakuja tunamwangalia, tunachukua muda wa kumsabai na kumtolea ule upweke. Unajua bado huyu ni mdogo. Na basi akikara nafuatilia mama namulikiriza ati mama yafire kaziro nyoba nsigaho nyenka. Kwa hiyo ikawa inatuletea shida, anafikiria yale mawazo ya kufiwa na mamake, ikawa inampa shida kabisa.
Ngoja tumsikilize yeye anasemaje.
Mimi nahisi sidhani kama labda mnavyosema. Nimesikia kaka anasema, kaka yule amesema msiniache, lakini mimi navyofikiria na uelewa wangu na jinsi nilivyo, kwa sababu jinsi mimi nilivyokuwa nimekulia huku huku kijijini kwetu, nimesomea shule hapa hapa kijijini kwetu, mazingira niliyozoea ni hapa kijijini. Mimi ni bora tu hata mngeniacha tu, nitakuwepo, haina shida. Labda cha msingi mtanikumbuka, mnakuja mnaniona, mnafanya nini, nitakuwepo ili tuangalie na mazingira, kwa sababu sasa kama wote tukitoka mazingira tukayaacha, nani ataangalia mazingira? Utakuta pote pameharibika, patakanda nyumba utakuta imeharibika. Nyumba yetu ndio hii hapa mnavyoiona, ugumu wake ndio huo. Kwa hiyo tukiacha muda mrefu lazima itaharibika. Kwa hiyo mimi nilikuwa naona tu mniache tu hapa, nitakuwepo, nitajitahidi kama mwanaume. Tutafanyeje? Tumeshaingia sawa, mama yetu kafariki, baba yetu alishafariki, sawa, hatuna namna, hatuna jinsi, mimi nitakuwepo.
Basi ndugu zangu, nafikiri tuna mwenzetu ambaye hajazungumza chochote, kuona yeye nimpe nafasi aweze kuongea mawili matatu. Karibu.
Asante. Sasa ndugu zangu, kubwa zangu, nisikilize kitu kimoja. Mdogo wangu, jipe pole sote. Kwa masikitiko haya tuliyopata, nadhani sio mwisho wetu. Mwisho wetu ni kuangalia mdogo wetu tunamwachaje. Wakubwa zangu, tujiulize. Wadada zangu, tujiulize tunafanya nini, kwa sababu tunapoenda anadhani kwamba tutamwacha peke yake.
Tusiwe tunajisahau kuja kumuona mdogo wetu, lakini pia tunapokuja tuwe tunajitahidi kuja na kitu chochote kwa ajili ya kumwezesha mdogo wetu.
Mara hapo ni kweli.
Sawa. Sawa.
Nafikiri hapo tumeelewana.
Hapo umesema.
Mimi niseme kila la heri muendapo huko nyumbani kwenu, muwasalimie mliowaacha huko.
Mdogo wangu, mimi nakuacha. Wewe ndio unanifuata, nina maumivu. Na maumivu kama ulionayo wewe. Sina jinsi, inabidi nikuache. Uweze, mimi nitakuwa nakukumbuka na kuja kama simu nakujua ukukuwa na simu, nitakununulia simu nikulete ili tuwe tunawasiliana mara kwa mara. Kwa tatizo lolote lile ambalo utakuwa nalo, mimi niko tayari.
Dada mnaniacha.
Kwa heri, mimi kwenda kuaga tu, yani naumia sana.
Ilikuwa imemzea mama.
Pole sana tu, yani hatutakuacha tu.
Sawa dada,
Tutakuwa tunakuja kukutia moyo na kufariji. Au baki salama.
sawa dada, safari njema.
Brother.
Aisee, nakutakia heri, uende salama.
Salama.
Uende salama ndugu wetu.
Mwikalege, mwikalege.
Haya, nakutakia heri.
Kaeni salama.
Kwaheri.
Uende salama.
Baki salama. Kwaheri. Baki salama.
Haya.
Pole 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 ndugu yangu.
Pole. Nikaze kiume. Kwa hiyo kaka yangu, basi mdogo wangu mimi nikuache.
Sawa kaka.
Pia mimi kuna kazi za kwenda kufanya. Tutakuwa tunaonana baadaye.
Sawa kaka yangu, mimi nipo.
Niko jirani tu, nitakuja hapa karibu, nitakuwa nakuangalia.
Sawa sawa.
Mdogo wangu, kweli jitahidi, yaani jitahidi sana.
Naam kaka. Sawa.
Haya ni ya wanaume, yaani ujikaze.
Nakusikiliza. Sawa.
Sisi ni jirani, tutakuja tu, haina shida.
Sawa sawa sawa.
Yaani baki salama, ndivyo ni ya wanaume.
Haya, asante kaka. Sawa.
Basi mdogo wangu, mimi nafikiri ngoja niende nyumbani.
Naam kaka. Sawa.
Ila mimi niko karibu.
Unajua kaka, nakutegemea sana kwa sababu wewe ndio mama aliyekuacha.
Nitaendelea.
Kaka, nakutegemea sana. Naomba msaada wako mkubwa sana kaka.
Usijali mdogo wangu.
Sina mwingine niliyebakiza.
Usijali mdogo wangu. Jikaze, acha kulia.
Sijabakiza mwingine kaka, ni wewe ndio uliyobaki.
Jikaze, acha kulia mdogo wangu. Ndio maana na mimi siko mbali, niko karibu. Kwa lolote niko tayari mdogo wangu.
Sawa sawa. Mimi kwa shida yote nitakuwa nakuona wewe kaka, maana unavyoona mimi sina uwezo wowote.
Haina shida. Haina shida mdogo wangu, haina shida.
Sawa kaka.
Hayo, baki salama.
Haya, asante.
Braza, jivumilie.
Na sawa.
Na sisi kwa kwetu tutakuwa tunakuja tunakuliwaza.
Sawa sawa.
Haina noma. Ngoja.
Maisha yamekuwa magumu, maisha yamekuwa magumu, maisha yamekuwa magumu baba, maisha yamekuwa magumu, maisha yamekuwa magumu baba, maisha yamekuwa magumu. Hey, hey. Kilichofanya dunia ibadilike ni maisha kuwa magumu. Kilichofanya dunia ibadilike mama, ni maisha kuwa magumu. Wamtoa mwanao ili awe kafara, ili upate mali. Wamtoa mwanao ili awe kafara, ili upate pesa.
Niangalie huko. Maana haya mazingira aliyoniachia haya. Mazingira haya. Na mazingira yamebaki ni ya kwangu haya, inabidi sasa hivi vitu nivifanye mimi. Mimi kama mimi. Hili jembe aisee. Mama naye alikuwa balaa. Tengeneza jembe haswa. Ili nikilishika hili, kwambia hili shamba litanikoma hili.
Na wenyewe hawa na wenyewe ndugu zangu wamekuja wakanisaidia hizi. Shamba hili ni kubwa. Kwanza ni nawe. Tuje nifikirie mengine ya kufanya. Yaani haya mambo kwa kweli. Tu. Tutakaa kwenye mambo kama haya mpaka lini? Sasa kama ningekuwa na mwanamke, singekuta hata chakula kimeiva walau hata uji. Mtu ukafika ukanywa uji tu. Au mtu hata ukafika ukakuta ka chakula hata maji ya kunawa kama haya angeniletea. Sasa nimempoteza mama yangu, naishi tena mwenyewe. Vile nisababishia na mawazo, yaani kuishi peke yangu nasababishia na mawazo mengi. Mimi bora tu hata nitafute mwanamke mimi nioe ili aniliwaze walau kama naweza nikamsahau mama. Maana mama kunitoka kichwani nilikuwa. Kabla hata ndugu zangu hawajajua mimi mwanamke hao ameingia ndani. Wakija kujua tu wakute yuko ndani, maana yule kaka mkubwa yule ukija kumwambia haya ataanza kuambia oh, hauna hela, oh, haujajenga. Oh, sasa hii mali yote ni ya kwangu. Kwani hili ghetto lote naishi peke yangu? Kwamba hili ghetto lote mimi naishi peke yangu? Kwani mimi ni mchawi kuja kuishi peke yangu? Mbona mama alikuwa, mbona baba hakuwa anaishi peke yake? Mimi hili ghetto lote nimeachiwa urithi, alafu nimesubiri nini? Shamba hili lote eka ngapi zote? Vyote nipo tu na vimiliki mimi, nasubiri nini? Kwani nisilete mwanamke hapa akakaa? Hii ghetto lote hili siwezi kuishi peke yangu mimi hapo. Naenda kuangalia, tafuta mwanamke. Haiwezekani natoka shambani nina njaa. Alafu haiwezekani. Hey, Roda.
Abe.
Upo? Hii ni kuokota dodo chini ya mpapai. Mambo?
Poa.
Naomba nikutue kwanza tuongee mawili matatu.
Sawa.
Maana siku nyingi sana toka siku ile tumeonana. Mimi waga nimekaa kichwa kinawaza sana na kuwaza mno. Hivi Roda, kwa nini hutaki kunipa jibu langu sasa hivi? Mimi nishakwambia nakupenda Roda. Roda, pale nyumbani si unaona? Si unapajua nyumbani pale?
Napajua.
Baba mama alishakufa, baba alishakufa, nimebaki mimi, nimepamiliki mimi. Ile ghetto unaloliona lile ni la kwangu mimi. Ile shamba yote wameniachia mikahawa nini na mahindi, nimelima mahindi wewe. Wewe wengine mpaka niko nakula. Au nikupepo nini?
Mimi nimeshakula nyumbani.
Ndio namalizia hivyo. Kwa hiyo mimi Roda, kikubwa sana nikwambie ukweli, mimi nakupenda. Yaani moyo wangu yani umekufa. Nimekufa, nimeoza Roda.
Kweli?
Kweli kabisa, yani sina namna. Sasa Roda, mimi naomba leo unipromise tumalize kabisa. Kwa sababu Roda, mimi nikikaa moyo unauma kila wakati sikuoni. Bahati nzuri hata sasa hivi, yani ndio maana nimesema kwamba nimeokota dodo chini ya mpapai. Yaani hii ni kama kuokota dodo kabisa chini ya mpapai. Kwa sababu sikuwa na uhakika kwamba naweza kukuona. Siku ile nikuona, nilikuwa nimekupenda, nikilala mara nakuota, mara nikija kunywa maji kwenye glasi na kuona Roda.
Wewe acha uongo.
Mimi na Roda tena. Upendo nilionao kwako. Siku nikufisha kwangu di. Kwamba wewe ndio umekuwa mama wa ndani nyumbani kwangu. Wewe.
Watatukoma mtaani. Kijiji kile? Ah, kijiji hiki.
Wewe
Kijiji hiki watatukoma, haki ya Mungu.
umeanza zako.
Watatukoma. Mimi ni yani ndio hivyo. Unavyoniona furaha yangu hivi. Hivyo hivyo hata familia, hata ndani kwangu tutakuwa tunaishi hivyo hivyo. Sikusumbui, sifanyi nini, mambo tutaishi kama watoto. Mimi na wewe Roda kama mapacha vile. Yaani ya je.
Eti kama mapacha saa uongo bwana.
Mimi nina uhakika nitakutunza, nitakulea mpaka nyumbani kwenu. Yaani ukija kumaliza mwezi nyumbani kwenu hawatakuelewa kama ni wewe.
Kweli?
Najikubali. Mali ninazo, sasa shida ni nini? Wakiwa kula ninao, nyumba ghetto lile pale wewe. Sasa Roda, ni promise kitu kimoja. Mimi nakupenda na lengo langu ni kukuoa. Sasa labda tunafanyaje sasa? Nakupenda, lengo langu nataka nikuoe. Sasa tunafanyaje?
Ndio tunajua tu unanipenda, lakini mpaka uongee na wazazi kwanza, wazazi wangu ndipo utaenda kunioa.
Sasa Roda, shida ni moja. Mimi ningekubali kwamba niende kuongea na wazazi. Lakini shida tukianza kwenda kwa wazazi, Roda tunachelewa. Mimi Roda nakupenda. Yaani natamani mpaka sasa hivi hii ndoo hii hapa tuipoteze kabisa. Yaani maana yake haya maji unayoyabeba tuyapeleke nyumbani ili nikayaoge jioni. Ndio kitu ninachokitamani sasa hivi. Yaani natamani hata sasa hivi tu ungesema kwende twende. Sasa unaponiambia kwamba twende kuongea na wazazi, Roda, unanikosea au nipendi Roda?
Nakupenda. Kwanza ngoja nichukue maji nyumbani, mimi nitakuja.
Kabisa. Hakika Roda? Kabisa. Mimi nikupate wewe. Upeleke maji nyumbani, ukitoka nyumbani uje nyumbani kwangu.
Ndio.
Nikuwe wewe mke wangu.
Maisha yamekuwa magumu, maisha yamekuwa magumu, maisha yamekuwa magumu baba, maisha yamekuwa magumu, maisha yamekuwa magumu baba, maisha yamekuwa magumu. Hey, hey. Kilichofanya dunia ibadilike ni maisha kuwa magumu. Kilichofanya dunia ibadilike